Alivyosema baba, leo ni sherehe, tunasherehekea maisha ya mzee Mwamkoa, tulizoea kumuita Mwamkoa. Maana kwa napiga hesabu hapa naona kama miaka 72. Mimi sio mjuzi sana wa Biblia, lakini nadhani imeshaenda hadi ile sasa ya kwenye Biblia. Kwa hiyo tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi mwaka huu nimefikisha 50. Haya, hebu kucheki hapa mzee, yaani ili nimkute kuna 22. Na mambo kama alivyosema baba hapa kwenye mahubiri, mambo ni mengi. 22 hiyo tutafika basi, lakini kwa neema ya Mungu naamini kwamba tutafika, maana yote ni kwa neema tu. Na nakumbuka kijana wako mmoja alikuwa anafanya kazi zamani kwenye basi moja inatoka huko kijijini. Unajua barabara zetu bado hazijaimarika, kwa kama unasafiri unatoka huko vijijini hulali, lakini magari yanatoka saa 9 au saa 10. Sasa ilikuwa kondakta. Sasa nauli, natoa mfano, nauli ni 3,000. Sasa anaingia pale bibi anakuja hospitali ana 1,000. Jamaa anasema bwana wewe lete hiyo, maana mengine yote kwa neema. Na hata siku moja hesabu haziwezi kufeli au kupelea. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mambo mengi ni kwa neema. Kwa hiyo viongozi wetu wamesema sisi tunaobakia itakuwa ni haki sana kwa waliotangulia kama yale aliyoyaacha. Tutashikamana, haijalishi ni watoto wa kiume au ni wa kike. Tuombe neema ya Mungu na Roho Mtakatifu atuongoze baada ya hapa. Nani atakuwa kiongozi wetu baada ya mzee miongoni mwetu sisi watoto? Yaani maana katika familia napo wale kuna ubabe mwingi. Kuna ubabe wa kujua kuongea, kuna ubabe mwingine ana kipato, kuna ubabe mwingine hata ana madaraka sehemu. Sasa yote tutaweka mfukoni, tutakuwa wote watoto wa mzee Mwamkoa. Tutabarikiwa sana na tutakuwa tumemtendea sana haki. Mimi mzee Mwamkoa alikuwa rafiki yangu, lakini tulikuwa na ugomvi mmoja. Sasa msishangae kwamba nilikuwa nawezanaje kugombana na mzee wa umri wa mzee Mwamkoa. Yeye Yanga, mimi Simba, ndio ugomvi wetu ulikuwa. Si tumesema ni sherehe jamani. Haya pia ni maneno ya kufanya faraja.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.